Ikaze ku badukurikiye hirya no hino aho muherereye ku migabane itandukanye, abari ku manywa tubifurije ibihe byiza, abari mu gitondo ibihe byiza namwe kuri mwebwe, twizere yuko mumeze neza. Turi ku wa gatatu ku minsi 21 y'ukwezi kwa mbere umwaka w'2026. Mukaba muhawe ikaze muri aya makuru yo muri aka kanya, amakuru mugiye kugezwaho nanje Muhasha Fidele mfatikanyije na mugenzi wanje uri Kamanyola Boris, tugiye gufatikanya tubagezaho amakuru. Ingingo z'ingenzi zigize aya makuru yo kuri aya manywa, amakuru agera kuri MULENGE TODAY TV yaremeza yuko batayo zine z'abasirikare b'Abarundi ubu ngubu zamaze kwambuka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu Ntara ya Kivu y'Amajepfo. Nanone turaza kugaruka ku mutekano cyangwa se situation ikomeje kugenda igaragara hano muri Kivu y'Amajepfo, aho amakuru avuga yuko Mayimayi zimaze kwadivasinga ziri kwerekeza aho zishobora kuba zamaze kugera ahitwa Kiliba, direction zerekeza Kamanyola ngo na Bukavu. Nanone turaza kugaruka mu mujyi wa Uvira tubabwire uko byifashe, ubwicanyi bukomeje gukorwa muri uyu mujyi wa Uvira. Inkuru irambuye ni mu kanya gatoya nyuma y'akaruhuko gato cyane. Munyemerere amakuru yacu tuyahere kuri iyi nkuru, amakuru agera kuri MULENGE TODAY TV twahawe n'imboni zacu ziri muri kariya gace ka Baraka ndetse na Uvira. Aya makuru akaba yemeza ko ingabo z'Abarundi zigera muri bataliyani zine zamaze kwambuka, ubu ngubu zikaba ziri muri Congo. Izi batayo zikaba zije muri gahunda yo gutegura cyangwa se kugaba ibitero ku ngabo za Alliance Fleuve Congo Twirwaneho M23 ziri muri biriya bice. Batayo zimwe zambutse zerekeza zija ahitwa Baraka muri uyu mujyi, izindi zikaba zerekeje Uvira, izi zose ngo zikaba zamaze kuhagera. Ibutsa abadukurikiye yuko twababwiye mu nkuru zacu zatambutse ko ibikoresho byinshi n'amato ya gisirikari ndetse n'abasirikari benshi nabo bakomeje kwambuka b'Abanyekongo bava mu bice bitandukanye. Ibi ngibi byose bikaba bikomeje gukorwa mu rwego rwo kugira ngo bitegure imirwano, kubera kuko nabo ubwabo bakomeje kuvuga yuko gahunda ari ugukomeza bakigarurira uriya mushasha wa Plaine de la Ruzizi ndetse bagakomeza no mu bindi bice. Iyi nkuru tukaba turi buze kuyigarukaho na mugenzi wanje Boris. Nanone andi makuru agera kuri MULENGE TODAY akaba yemeza yuko Mai Mai, FARDC, FDNB, igisirikare cy'u Burundi, FDLR barimo kwegeranya ingabo zabo, ndetse ubu ngubu bakaba barimo kwadivasinga, aho amakuru yemeza yuko ubu ngubu bamaze kugera muri Kiliba, aho bari kwerekeza Kamanyola bashaka kugaba ibitero ku ngabo za Alliance Fleuve Congo zavuye muri uyu mujyi wa Uvira ku bushake, ubu ngubu zikaba zarasubiye inyuma cyangwa se zarakoze icyo bita retrait. Hanyuma nanone dukomeza n'ayandi makuru avugwa hariya muri kariya karere, reka mugenzi wanje Boris atugezeho amakuru uko byifashe hariya mu mujyi wa Uvira. Boris, uranyumva?
Yego, ndakumva bwana munyamakuru, ndakumva neza cyane.
Mumeze mute Kamanyola?
Kamanyola turamutse neza, turashima Imana kabisa. Abadeplace ndabona bafite akanyamuneza kuko ejo basuwe n'abashitsi bavuye Goma, Bukavu ba AFC M23 Twirwaneho. Ubu nyine bamaze gufata ibiryo, basize envelope cyangwa se agashimwe cyangwa se akampembure.
Indo Yes.
Ubu bamaze gufata buri rugo rwaza cyangwa menage rwaza rufata umufuko w'umuceri n'umufuko w'ifu y'akawunga. Urabona abantu bishimye kabisa, ndabona bari bashonje mu kanya bagiye guteka, bagiye gucumba. Urabona ko murahura n'umuntu akakubwira ati turishimye kuko twasuwe n'abategetsi.
Ariko n'ubundi ndagira ngo ntabwo bigeze baburara kubera kuko bene wabo bari aho Kamanyola babitayeho kandi bagerageje gukora uko bashoboye ari bo mwebwe.
Mu kuri abaturage hano twarabakiriye kandi twakoze ibishoboka byose kugira ngo abaduhungiyeho ntibarare inzara, ntibarare inyota, ntibarare rwantambi. Mituwalite hano yakoze akazi gakomeye cyane, yabitayeho kugeza n'aya masaha. Abashyitsi bakaba babasuye nabo basigiye imfashanyo. N'aya masaha turi kuvugana ndabona Programme Alimentaire Mondiale ariyo PAM ubu nyine yageze muri tere kirandika abadeplace kugira ngo itegure ikintu zabaca kubafasha mu buryo bw'imibereho.
Hanyuma tukiri aho ngaho Kamanyola, ubu ngubu ni ukuvuga ko buri wese, nta mpunzi idafite aho kuba, ubu buri bantu bose bafite aho bashobora kwikinga izuba, bafite aho bashobora kurara n'aho bashobora gutegurira izindi gahunda zabo.
Yego, niko bimeze. Cité, mutualité, byose barahuye. Hari amazu yari atarimo abantu, hariho groupement, hariho yari biro ya la polisi n'amahoteli atarimo abantu, n'ayandi mazu nyine bagiye bapanga basaranganya. Urabona ubu nyine abantu batangiye gukwirwa, ariko gahunda zo kubashakira amazu n'ahantu ho kubatuza by'agateganyo zirakomeje, ariko benshi benshi bamaze kubona aho bakika umusaya.
Yego, mukomeze mwihangane. Mu by'ukuri twabonye byari umubabaro, amarira yari menshi, ntibyari byoroshe, ariko nta kundi, ni ukubyihanganira uko bimeze. Hanyuma tukiri kuri aba bashitsi cyangwa se ku bayobozi ba Alliance Fleuve Congo M23 MRDP basuye izi mpunzi, havugiwe amagambo akomeye aho Maître Moise Nyarugabo senateri yavuze ngo bihangane, ati aho kuguma mu mujyi wa Uvira ngo muze kuhapfira, ahubwo mwoba ahangaha muri kuko nibyo biruta. Hanyuma yaje kuvuga n'amagambo akomeye avuga ati ibindi nzabibabwirira mu mujyi wa Uvira. Ibi ngibi bishatse kuvuga iki, Boris?
Amagambo yavuze, hari icyizere kuko bazasubira mu mujyi wa Uvira. Hariya ni ho bavuka, ni ho hari ibikorwa remezo byabo, ni ho hari amazu yabo, ni ho hari ubutunzi bwabo, ni gakondo y'Abanyamurenge hariya Uvira. Twibutse dusubiye inyuma igihe cya Bamushishi, Uvira Umunyamurenge yayigezemo kera. Hari Abanyindu bahageze nyuma, hari Abavira bahageze nyuma, hari Abafurero bahageze nyuma, ariko Abanyamurenge iriya ni gakondo yabo, umujyi wa Uvira. Hari abantu batabizi gutyo, ariko reka tubabwire ngo Uvira ni gakondo y'Abanyamurenge, kuko Minembwe ari gakondo y'Abanyamurenge, n'ahandi n'ahandi n'ahandi. Rero hari icyizere kuko bazasubira hariya. Dusubiye inyuma, abantu bavuze ngo wa Amerika, Nations Unies, nibo bavuze ngo habeho leta ya AFC M23, ariko mu kuri bamaze gusobanukirwa kuko amagambo Alliance du Fleuve Congo yavugaga itatakaga ubusemo. Guhera ku wa cyumweru kugeza uyu munsi, turaharura abantu bamaze gupfa batari Abanyamurenge, andi moko yo mu mujyi wa Uvira. Hamaze gupfa abantu 18. Abo bantu bamwe ko barabica babaziza banyaga. Guhera kuri telefone, hari abishwe bazira kwanga gutanga amatelefone, hari abishwe bazira kuko basangiraga n'Abanyamurenge, hari abishwe bazira kuko basa n'Abanyamurenge. Kugeza aya masaha muri mujyi wa Uvira hari ubwicanyi bumwe buteye ubwoba, uburyo Abafurero, Ababembe, Abanyindu bari kuvuga ngo guverinoma ya Kongo yaradutereranye, iyo tuza kubimenya tuba twarahunganye n'Abanyamurenge, kuko ibikorwa biri gukorerwa n'aba bene wacu. Umunsi Abazalendo binjiye muri Uvira babasasiye ibitenge, babasasiye ibitenge, baravuga ngo Abanyarwanda batashe, b'abasivile n'ab'abasirikare bose bagiye. Ariko uyu munsi ko bararira ayarika, mugani w'Abanyamurenge, ko bararira ayarika. Hari ubwicanyi, hariyo violence de toute forme, à ciel ouvert. Ni ukuvuga ngo hari ibikorwa bibi cyane, bibi cyane. Urabona rero amahanga amaze gusobanukirwa ikibazo ukuntu kimeze. Aravuga ati ibyo Alliance Fleuve Congo yavugaga ntabwo yatakaga ubusema. Ubu nyine ibinyamakuru ko birandika, société civile yasakuje, ubwicanyi bwabaye indengakamere, mu buryo Abazalendo bonyine kuri bonyine bamwe ko barabwira bagenzi babo bati: "Se iyi kamere yo gutoteza abaturage, iyi kamere yo kunyaga abaturage, kwica abaturage buzira impamvu, izatuva mu mitima ryari?" Ari umuntu watanze audio, ni umofisiye umuzalendo, yaravuze ati: "Nyaboneka, nyaboneka, nimureke kwica abaturage." Abaturage nta nzira twari dufite, ariko abaturage bari babayeho. None se uko twageze mu mujyi wa Uvira, abaturage bakaba bari batekanye, baratwakiriye twebwe Abazalendo, ko bibaye bibi kuruta, isoni ziradukoze. Izo bikorwa bibi ni mubireke mwakagira Imana. Ariko ntibiba byumvikana. Abenshi ni abanyenzara, abenshi ni abicanyi, FDLR irimo, Abarundi barimo. Nuko ni cyo cyizere cy'uko abantu bashobora kuva gusubira muri Uvira. Bano bayobozi babivuze bafite icyo bashingiyeho. Ubu nyine amahanga yamaze kumenya ko bariya abantu binjiye mu mujyi wa Uvira ari abagome, ari abicanyi, byanga byakunda ejo cyangwa se hirya y'ejo bazawuvamo, abantu bagasubira mu byabo, bagasubira mu bibanza byabo.
Ndugu Boris, ningependelea hii ujumbe, hii habari ya Uvira na hali ya Uvira kwa sasa urudilie kwa Kiswahili, kwani kuna Wakongomani ambao hawaelewe Kinyamulenge. Ningependelea utuambie kwa sasa, wewe uko Kamanyola, uko karibu na Uvira, unaenda unafika Luvungi, unaenda unafika Bwegera, unafika Sange kwa sasa. Sasa hali ya Uvira kwa sasa, tunasikia kuna vurugu ndani ya mji wa Uvira tangu jeshi la AFC liondoke ama litoke ndani ya mji wa Uvira. Tunasikia habari mbalimbali ambazo zinapitikana ndani ya mji wa Uvira. Tungependa utuambie hali ya sasa ya usalama ndani ya mji wa Uvira iko aje? Ungetueleza ndugu Boris.
Asante bwana mtangazaji, nilipenda kuambia wafuasi wetu wa Mulenge Today TV ya kwamba Uvira ilikuwa ni mji wa watu wote. Wanyamulenge wanazaliwa pale presque trois generations mpaka leo tate walizaliwa na Bafulero na Bavira na Babembe na Banyindu na Barega, lakini hapa kwa mwisho walikuja kuonesha Wanyamulenge kama ni maadui. Kuna kitu watu wanasahau. AFC M23 Twirwaneho haiko chama ya Banyamulenge, ni chama ya Bakongomani bote. Muko makabila zenye siwezi weza kuhesabia, ni wengi sana. Lakini baada ya kusema AFC ilisema kama inatoka katika mji wa Uvira, watu walianza shangilia, watu walianza shangilia, wazalendo walianza piga masimu, walianza ita Banyamulenge, wakawaambia kwamba AFC M23 Twirwaneho itakapotoka katika mji wa Uvira tutawaua, nyama zenu tutazikula na rowe, tutazikula na bugali ya muhogo, tutazichoma, pengine tutatokotesha nyama zao. Waliposikia hizo habari, hizo ndio chanzo cha Banyamulenge kutoka katika mji wa Uvira. Baada ya hayo donc population makabila zenye ziko mji wa Uvira, nikitaja Wavira, Bafulero, Wabembe na kadhalika, walianza fanya njama ya kuambia Banyamulenge jeshi lenu linataka enda, tutawaua, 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 tutawaua. Hiyo ikatia oga katika mioyo ya population ya Banyamulenge benye banaishi Uvira. Wakati wametoka sasa, nao waliona hizi habari hazitakuwa habari za uongo, acha tutoke. Wanyamulenge wakatoka katika mji wa Uvira. Cha kushangaza leo wale wenyewe walibomola manyumba za Banyamulenge, ile makabila mimi natoka kusema wala mimi natoka kutaja, wakabomoa manyumba, wakabomoa makanisa. Sasa bwana mtangazaji, kwa leo ni hatari sana katika mji wa Uvira. Kwa leo tangu siku ya Mungu, leo ni siku ya tatu, tunahesabu watu 18 ambao wamekufa.
Na hao watu wamekufa kwa nini na ni wanani wameua hao watu?
Wale ndio niko naenda ndakufikia pale. Wale watu 18 walikufa, waliuawa na wazalendo. Wale watu wamekufa kwa sababu chanzo, unajua wazalendo ni watu wenye wanavuta bangi, wanakunywa pombe za kulevya, wakiomba mtu simu ya mkononi anakatala kuipana, wanampiga risasi. Hiyo ni ya kwanza. Wengine wanauawa kwa sababu wanafanana na Wanyamulenge. Wengine wanauawa kwa sababu walikuwa wanachangia na Wanyamulenge. Wengine walienda kusikiliza mitingi ya M23, mambo kama na yale. Leo tunahesabu maiti wala vifo 18 tangu dimanche mpaka leo mercredi. Hao wote wanakufa kwa sababu walikuwa wanachangia na Wanyamulenge. Kitu ya kujiswali leo tulikuwa tunajua kama Mufulero, Mubembe, Muvira, Mnyindu na kadhalika ni wandugu na Wanyamulenge waliishi. Kumbe tumetambua kama walikuwa wanaishi na Wanyamulenge kwa unafiki, wakiwakunjia sura moyoni, wakiwatafunia meno moyoni. Jiulize, wakati wametoka Uvira kwa siku ya Mungu walikuwa hawajafika Kamanyola mahali walipo kwa sasa. Nyumba zote karibuni nyumba 20 zilikuwa lishabomolewa. Ile ni kuonesha kama walikuwa wanaishi nao kwa unafiki na hawawataki. Ila napenda kuwakumbusha Uvira ni mji ya watu yote. Sawa vile Maitre Moise Nyarugabo na Dr. Fredi Kanyika alisema kama Uvira ni mji wa watu wote. Kwa moto wala kwa baridi, Wanyamulenge watarudia katika mji wa Uvira. Acha niambie Wafuliru ya kwamba ile wanafanya, angalia sasa vitendo wale wamekaribisha. Mbona leo mnaanza lia Wafulero, Wanyindu, Wabembe, leo mnaanza lia mji wa Uvira, na nyinyi mnaweza lia kweli? Hiyo vitendo vya vibaya sana.
Bwana mtangazaji, ndio habari zenye ziko katika mji wa Uvira kwa leo.
Na swali langu ni hili, ndugu Boris. Umesema ya kwamba hao watu wanauawa na wa Majimaji ama wazalendo. Sasa jeshi la Congo FARDC linafanya nini kwa huyo mji ama halijaingia kwa mji wa Uvira?
Jeshi lilishaingia, lakini jina ni jeshi, lakini matendo ya wazalendo, matendo ya Warundi wa jeshi la Kirundi, jeshi la FARDC, FDLR, Interahamwe, wa Majimaji, donc matendo yao ni moja, ila iko tofauti kwa uniform, lakini matendo yao ni moja. Mauaji, uporaji, donc ubakaji ndio kazi yao. Hata Umoja wa Mataifa unajua hayo mambo, ingawaje unafunga masikio, ila wanajua kama ndio kazi yao. Hawafanyi hata kitu chochote kwa kulindia wa population wala wakaaji usalama, hata chochote hawafanyi.
Sasa ujumbe gani unaweza patia hawa watu wa Uvira ambao wamekaribisha wa Majimaji, wakasema jeshi la M23 liondoke, ijapokuwa hilo jeshi wakati siku ambazo lilimaliza kwa mji wa Uvira, tulisikia ushuhuda wa watu mbalimbali wa raia wa Uvira wakishuhudia ya kwamba wanakaa kwa usalama, lakini wamekaribisha Majimaji, wanaanza kuwauawa kwa siku mbili ama tatu, watu 18 tayari wamekufa. Ujumbe gani unaweza kupatia hii raia ya Uvira, ndugu Boris?
Ujumbe ni moja tu, ujumbe ni moja tu. Wakaaji wa Uvira nipenda kuambia ingawaje wana ile roho ya ubaguzi, lakini wakumbuke kitu moja. Wanasemaka katika mila ya Kiswahili, wanasemaka aliyekataa kusikia hakukataa kuona, akatala kuona. Leo wanaanza vuna walichokipanda. Unanifuata wana mtangazaji? Leo wakaaji wa Uvira, wa Fulero, wa Bembe, wa Nyindu wanaanza vuna walichokipanda, kwa sababu walisema Mnyamulenge ndo adui.
Nakufuata vizuri.
Leo Mnyamulenge haiko mji wa Uvira. Leo ingawaje ile makabila zenye balikamata en otage ziko katika mji wa Uvira, ila hakuna Munyamulenge mwenye alifanyaka pillage systématique. DC Murundi, Interahamwe, FDLR walifanya ile vitendo mpaka leo biko banavifanya. Nikuambia waache kuunga mkono muuaji Zalendo, FARDC, Murundi, FDLR na kadhalika, na wale hata wale wazungu leo walifika Uvira. Leo wale wa mercenaires biko wanafanya ile vitendo na biko wanaona. Donc ni kukuonesha kama ni alama ya mauaji ambayo wamepanga ya kumaliza watu. Walikuwa wanasema Banyamulenge. Eske wale watu 18 hakuna Mnyamulenge iko ndani? Ni kuambia waachane na ile vitendo vya mauaji, waende kwenye amani, watafute amani na watu wote. Biblia inasema tafuteni amani na watu wote. Bwana mtangazaji, ndio ujumbe nilipenda kupana.
Alafu tukienda kumalizia ama tukienda karibu kumwisho, tumesikia ya kwamba kuna askari jeshi ama serikali la Burundi limetuma wanajeshi wengi sana, karibu batayo 4 zimeingia Uvira na zingine zikaingia Baraka. Sasa kwa nini hawa wajeshi wanaongezeka kwa huyu mji? Na habari ingine inasema ya kwamba Majimaji, FARDC, jeshi la Burundi na FDLR wanasonga wanafika Kiliba. Hii inamaanisha nini, bwana mtangazaji Boris?
Hii ni kusema ya kwamba ile programu yao ya operation wala ya operation wala ya kuendelesha vita ngali inasonga mbele. Walisema kama wanakuja katika mji wa tulipenda kuwaelezea kwamba amwe wana ile mpango kuendelesha vita yao kama walivyoipanga. Walisema kama wanakuja kuikala katika mji wa Uvira. Leo kunafika bataliani 4 za Barundi kutoka Burundi. Pamoja tayari wamefika katika mji wa Uvira, wengine katika mji wa Baraka ba Makobola. Kwa taarifa yako nipenda nikwambie kama kuna jeshi wengi sana wametoka Kinshasa, wamekuja na ama avio, wameshuka katika mji wa Kalemi. Hao wote mipango yao ni kusema wakuje wafike Uvira, wa advance mpaka Kamanyola, Nyangezi, wapige Bukavu, waendelee mpaka Bunagana. Ndio mipango yao tu, habari yao wanazozisema. Kwa sasa tunatangazia watu kama hizo ni habari za kweli, haiko uongo.
Yaani hii inamaanisha kwamba vita inataka kuendelea. Hao wanajeshi kama vile gavana wa jimbo alisema ya kwamba wataendelea hadi wafike mbali na Kamanyola, ama alisema kwa lugha ya Faransa akasema au-delà de Kamanyola. Inamaanisha ya kwamba wanataka kuendelesha vita, waondoe jeshi la M23 mahali kote walipo hadi wafike Goma.
Sura yenye iko, bwana mtangazaji, ni kusema vita inaanza bupya, vita inaanza bupya. Ukiona jeshi ambayo imetoka Kinshasa yenye iko Kalemi ina advance kuelekea Uvira. Jeshi kutoka Burundi iko Baraka, ingine ishafika Uvira. Hivi wana advance wanakuwa Kiliba. Ni kusema kama vita inaanza upya, watu wajue kama vita inaanza upya. Wanasema kama watatosha Wanyamulenge mahali popote walipo, watatosha Alliance du Fleuve Congo, M23 Twirwaneho mahali wote, maposition zote watawafukuza. Ni kusema hivi wanafika Kiliba. Hii tunaongea saa za hapa kwetu Kamanyola inakuwa saa 5 ya mchana, saa 6 inakosa dakika 19. Ni kusema wana advance. Nawaza katika habari za jioni tutaambia wafuasi wetu mambo namna inaendelea katika mchana wa leo, lakini habari kwa kifupi, wanakuwa Kiliba, wana advance jeshi la FARDC Barundi, Maji Maji FDLR wana advance. Acha tufuatilie, tuangalie nini kitakachotokea.
Na tukimalizia, ndugu mtangazaji Boris, Uvira inaendelea kuwa na vurugu, watu wanauawa kama vile umesema. Na ujumbe gani unaweza kuambia serikali ya Kongo ya Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, hata na Umoja wa Mataifa ambao umesema ama umeamuru jeshi la AFC liondoke ndani ya Uvira? Sasa limeondoka kwa sasa, wakaaji ama raia wanaanza kuuawa. Ujumbe gani ama message gani unaweza kupatia communauté internationale na serikali ya Kinshasa?
Nashukuru sana bwana mtangazaji. Umoja wa Mataifa ni kuambia kama Alliance du Fleuve Congo iliweza kusema kama hawa watu wana ubaguzi wakitoka katika mji ya Uvira. Mimi nasema Alliance du Fleuve Congo AFC M23 akitoka katika mji wa Uvira kutakuwa mauaji katika kabila ya Banyamulenge wala ya Watusi. Hawakuweza kusikia. Kinachoonyesha kama Wanyamulenge wangeweza bakia katika ile mji, kwa kweli wangeuawa, kwa sababu manyumba zimebomolewa mpaka makanisa zimebomolewa. Kuna kabila, kuna ménages zenye zilibakia katika mji wa Uvira ya Banyamulenge. Leo wanawacheza kama kabumbu. Leo wanawatembeza, wanawasambisha bila kosa lolote. Tunaambia government ya Congo, Bitakwira alisemaka ya kwamba AFC M23 Twirwaneho waliweza kupiller wala kupora nyumba yake, ile ni uongo mtupu. Ila wenyewe wamepora leo. Kuna ushuhuda za mingi sana za Wafulero, za Wabembe, za Wavira wenye katika mji wa Uvira. Hata familia yake nawaza kama inamupa taarifa ya kwamba M23 Twirwaneho hakubeba kitu ya mtu, ila FARDC wazalendo. Tunaambia government ya Kinshasa waache matendo kama na yale, ni walindie Wakongomani wote usalama, waache kwa kujitafutia, kwa kujaza mifuko yao. Communauté internationale wala Umoja wa Mataifa, tunawaambia ya kwamba ile kukataa kusikia kilio cha Wakongomani, kukataa kusikia kilio cha Watusi, cha Wanyamulenge, Mungu kesho atawahukumu kwa sababu wanatendewa vitendo vibaya vyote, na muko mnaona na muko mnasikia, ila mnafunga masikio. Tunawaomba wale watu kuwaundilia usalama, nao ni Wakongomani sawa sawa na wengine Wakongomani. Asante.
Asante ndugu mtangazaji Boris kwa habari ambazo unamaliza kutupea. Tukiongeza neno lingine tunasema ya kwamba Wanyamulenge wanaendelea kuuawa na Wakongomani wote kwa ujumla, lakini sana sana Wanyamulenge ama Watusi ndani ya Kongo, hasa sana sana kwa mashariki ya DRC ama ya Kongo. Na wanauliza Umoja wa Mataifa, mtuelezee kosa gani tumefanya ili tuombe msamaha, ili hatuelewe vile tunaendelea kuuawa ama vile serikali ya Kongo inaendelea kutuua. Hiyo ndio habari tulikuwa tumewaandalia leo. Acha tuwashukuru nyote ambayo mlikuwa na sisi tukiwaelezea, tukiwaambia muendelee kuwa karibu ya MULENGE TODAY TV. Kama unatufata na haujafanya hiyo inaitwa subscribe ama s'abonner, fanya hiyo ili ukuwe nafata habari mzuri. Reka ngushimire Boris twabanye muri aya makuru, dukomeza kwihanganisha abaturage bari aho mu Kamanyola bakomeje guhura n'ibibazo bikomeye, kandi birumvikana ko n'ubundi ingabo zo ku ruhande rwa leta ya Kinshasa zikomeje kwiyegeranya kugira ngo zize kugaba ibitero. Boris, ndagushimiye cyane Kandi nkurarikira kugira ngo ukomeze utubere hafi aho ngaho, udukurikiranire iby'ayo makuru kwadivasinga kw'ingabo Kamanyola zikomeza nako Kiliba zikomeza kuza, uze kutubwira uko bimeze, Boris.
Urakoze cyane, bwana munyamakuru.
Mugire umunsi mwiza.
Yego.